Legeza Mwendo peoples. Peoples. Asanteni sana. Asanteni sana wananchi wa kata ya Legeza Mwendo na hata wale ambao wametoka nje ya kata hii wako hapa kwa ajili ya kutusikiliza. Tunawashukuru sana kwanza kwa namna mlivyotupokea. Mkutano ni mzuri sana. Kina mama ongeleni, naomba vigelegele kidogo. Kule Mbeya sisi tunasema ukienda kwenye mkutano au shughuli za kisiasa ukakuta kina mama wa kutosha kama hivi, ujue hiyo sehemu imeiva na CCM wajiandae kuokota mabunzi. Nacho waomba, nimesikia historia ya mwenyekiti hapa, nijitambulishe tena, mimi naitwa Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu. Natoka Mbeya mjini. Kule Mbeya wananiita rais wa Mbeya, na waniiti rais wa Mbeya kwa bahati mbaya, wananiita rais wa Mbeya kwa sababu kupitia uongozi wangu kama mbunge wa Chadema kwa miaka ambayo tumeongoza pale Mbeya, maendeleo tuliyoyaleta ni makubwa kuliko maendeleo walioyaleta Chama cha Mapinduzi kwa miaka 40 waliotawala Mbeya mjini toka uhuru. Kwa hiyo hawaniiti rais wa Mbeya kwa utani, wananiita rais wa Mbeya kwamba baada ya kuingiza Chadema na Sugu, Mbeya ilianza kujisimamia na kuendesha mambo yake yenyewe. Mfano, pale mjini nilikuta barabara za lami. Wangapi wamefika Mbeya mjini hapa? Pale mjini, wazee wangu wako pale. Tena wazee waliofika miaka ya nyuma ndio watakuwa wanakumbuka vizuri. Pale mjini nilikuta barabara kilomita 9 tu wakati naingia 2010 za mji mzima. Lakini baada ya miaka 10 wanapokuja kuniondoa kwa mabavu, maana kuna watu wanasemaga mbunge mstaafu, nasema mimi sijastaafu, mimi niliporwa. Kama walivyompora huyu mwanangu, huyu kiongozi hapa. Mimi niliporwa. Tumeingia pale tumekuta kilomita 9, miaka 10 baadaye wanakuja kututoa kimabavu, tumeacha kilomita zaidi ya 90 za barabara ya lami, ndugu zangu. Kwa hiyo niwatie moyo, msiogope. Hakuna cha kusema hapa bila Chama cha Mapinduzi hakuna maendeleo. Hakuna. Tunao ushahidi kwamba yako maeneo ambayo yametawaliwa na wabunge wa Chadema na halmashauri mamea wa Chadema zilipiga hatua za maendeleo kubwa sana na kwa muda mfupi sana kuliko muda ambao walitawaliwa na Chama cha Mapinduzi katika maeneo yale. Kwa hiyo muige mfano wa Zambia. Anasema Zambia forward, sio? Sasa Zambia forward inakuja kuwa Legeza Mwendo forward. Hamna namna na hamtakiwi kuogopa. Wazee wangu, kwanza na nyinyi washukuru sana kuwepo hapa. Maana kuna maeneo wanasema hiki chama cha vijana cha wahuni. Sasa hao ni wahuni hao? Na ndio maana wanalalamika kila siku, wanazidi kupotea maboya katika utawala wao. Kwa hiyo ndugu zangu, msiogope. Kwanza mwenda zake kasepa, hayupo, amededi. Kwa hiyo tumeanza ukurasa mpya, na ukurasa huo mpya sisi kama Chadema tunazunguka kuunganisha Watanzania wote kwa pamoja, tuwe kitu kimoja, ili tuiondoe serikali ya Chama cha Mapinduzi ambao sio tu wameshindwa kulinda rasilimali za nchi, sio tu wameshindwa kulinda fedha, wanaiba fedha, lakini pia sasa wameanza kuuza mali za nchi ikiwemo bandari zetu wanazoziuza na tunapita kuzigombania humu kila siku. Sasa kuokoa haya inabidi tuungane Watanzania, wawe walimu, wawe polisi. Na si mnaona tunavyowaambia kwamba msiogope, mambo yamebadilika na tuendelee kukaza. Ni kama hivi. Polisi si mnaona hawa wanaleta shida yote, ukiacha wale waduanzi wa Tunduma jana, lakini nao tuliwadhibiti wakaondoka kama mbwa koko. Kwa hiyo tunachofanya sisi ni kuorganize, kuwaunganisha Watanzania wote wa kada zote, wawe walimu, wawe polisi, Wote tuwe kitu kimoja, nguvu moja, twende tukaiondoe serikali ya Chama cha Mapinduzi madarakani, kwa sababu wameshindwa kuihudumia nchi, wameshindwa kuiongoza nchi kwa mujibu wa matarajio ya Watanzania walio wengi wakiwemo.